Mara baada ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kufurumushwa katika michuano ya Liga Mabingwa hapa barani Afrika na kuwaacha watani wao wa jadi ambao kwa sasa wao ndio wawakilishi wa Tanzania katika michuano ya kombe la shirikisho hapa barani Afrika, na wazungumzia Young Africans ambao wao kwa sasa ndio wawakilishi wa Tanzania katika michuano ya kombe la shirikisho hapa barani Afrika ambao tayari wameshafuzu katika hatua ya nusu fainali ya michuano hiyo ya kombe la shirikisho hapa barani Afrika. Wekundu wa Msimbazi Simba walikuwa wawakilishi wa Tanzania katika michuano ya Ligi ya Mabingwa hapa barani Afrika na walifanikiwa kufuzu mpaka hatua ya nusu fainali ya michuano hiyo na kutolewa na Wydad Casablanca, ambapo Simba Sport Club alishindwa katika changamoto ya mikwaju ya penalty, ambapo mchezo wa kwanza ambao ulipigwa katika dimba la Benjamin Mkapa tulishuhudia kikosi cha Simba Sport Club kikipata ushindi wa goli 1-0, na kule nchini Morocco Wydad Casablanca nao wakafanikiwa kupata ushindi wa goli 1-0. Hivyo basi wakalazimika moja kwa moja kwenda katika changamoto ya mikwaju ya penalty. Hapo ndipo kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba wakaanguka. Na Young Africans wao katika hatua ya robo finali walikuwa kikutana dhidi ya Rivers United kutokea pale nchini Nigeria, ambapo katika mchezo wa kwanza wa Young Africans wa robo finali hiyo ulipigwa kule nchini Nigeria, ambapo Rivers United walipoteza kwa kupigwa magoli 2 na Young Africans. Lakini katika mchezo wa marejeano ambao Young Africans alikuwa akimwalika Rivers United katika dimba la Benjamin Mkapa, tukashuhudia Young Africans pamoja na Rivers United wakitoshana nguvu ya 0-0, lakini aggregate ikawabeba Young Africans ya faida ya magoli 2 ambayo aliyapata awali kabisa kule nchini Nigeria. Moja kwa moja Young Africans wanakwenda kucheza nusu finali dhidi ya Malmo FC ya pale nchini Sweden. Sasa wanasoka wengi kwa sasa mara baada ya Simba Sport Club kutolewa katika michuano hii naona wengi sasa wameanza kuisupport klabu ya Young Africans katika michuano hii ya ligi ama ya kombe la shirikisho hapa barani Afrika, kwa sababu awali walikuwa wanafanya ushabiki kwa sababu timu ya wekundu wa Msimbazi Simba ilikuwepo, lakini kwa sasa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kimefurumushwa katika michuano hiyo ya vilabu bingwa hapa barani Afrika, wakiishia katika hatua ya robo finali ya michuano hiyo wakifurumushwa na Wydad Casablanca. Sasa kinachonifurahisha wanasoka wengi haswa mashabiki wa Simba Sport Club nao wapo wengi tu wanashabikia Yanga kwa sasa katika michuano hii ya vilabu bingwa ya kombe la shirikisho hapa barani Afrika katika hatua ya semi final. Natumaini itakuwa hivyo kwa baadhi ya mashabiki na wanasoka kuisupport Yanga bwana katika michuano hiyo ya kombe la shirikisho hapa barani Afrika, kwa sababu wao kwa sasa ndio wawakilishi pekee katika michuano ya kombe la shirikisho hapa barani Afrika, wakiwakilisha Tanzania vyema kabisa, ambapo Young Africans katika mchezo yake yote aliyocheza mpaka sasa amefungwa mchezo mmoja tu na akipata suluhu michezo miwili. Umeona? So hata baadhi ya viongozi wa Simba Sport Club wameipongeza klabu ya Young Africans mara baada ya kufuzu mpaka hatua ya nusu fainali ya michuano hiyo ya kombe la shirikisho hapa barani Afrika, na wakiweka historia hapa nchini Tanzania ya kuwa ndio timu ya kwanza kabisa kufuzu katika hatua ya nusu fainali ya michuano hiyo ya kombe la shirikisho hapa barani Afrika. Nikiangalia pale Simba Sport Club kuna kama Tajiri Mo, naye ameipongeza klabu ya Young Africans mara baada ya kufanikiwa kufuzu katika hatua ya nusu fainali ya michuano hiyo ya vilabu bingwa hapa barani katika michuano hiyo ya kombe la shirikisho kumradhi ya shirikisho hapa barani Afrika. Tumeshuhudia kwa sasa Young Africans wao wakiwakilisha vyema kabisa nchi ya Tanzania katika michuano hiyo ya kombe la shirikisho hapa barani Afrika. Young Africans hii ni mara ya kwanza kabisa kwa wao kufuzu katika hatua ya nusu fainali ya michuano hiyo ya kombe la shirikisho hapa barani Afrika. Hata kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba before hawajawahi kufanya hivyo, kufuzu katika hatua ya semi final ya michuano hii ya kombe la shirikisho hapa barani Afrika. Ila Young Africans wao kwa sasa ndio wameweka historia ya kuwa timu ya kwanza kufuzu hatua ya nusu fainali ya michuano hiyo ya kombe la shirikisho hapa barani Afrika. Tafadhali ni kuombe usisahau kusubscribe YouTube channel hii ili uwe wa kwanza kabisa kujipatia habari zetu zote za kimichezo zenye kweli na uhakika. Tafadhali ni kuombe usubscribe YouTube channel hii ili usipitwe na taarifa zetu zote za kimichezo. Thank you and bye bye.